Kiwanda kama hii hapa.
Inaitwa Cafe Amina.
Hii ni moja ya kiwanda ambacho kinatengeneza jeans na kinauza 80% Marekani, 20% inauza hapa.
Cafe Amina. Hii ni brand ya Tanzania. Kiwanda chake kiko Bukoba, hapa Dar es Salaam tuna stores na kule tuko under EPZA.
Leseni zetu wanapozipata hawahitaji leseni nyingine yoyote, leseni moja inawatosha kufanya biashara.
We are taking our goods kwenda nje.
Lakini pia leseni yetu inampa masharti mbalimbali.
Sasa inatokea presentation anaenda nje, anakuja kahawa anaipenda, alafu anauliza coffee ya wapi, anaambia sio Tanzania, ina coffee from Tanzania.
Kwanza lazima kampuni iwe mpya, yaani asiye ni kiwanda ambacho kikopo cha jeans huko au kiwanda ambacho kikopo cha kahawa au cha mwenzo chochote kile, alafu kinakuja kinataka leseni ya EPZA.
So we don't want you to buy, we want you to be aware of what is going on.
Hapana, hapo ni kukata kodi katika serikali.
Next time mtu mwingine anakuuliza kuna kahawa brand ngapi ambazo zinatengenezwa na Tanzania, you have the knowledge ya Cafe Amina.
Tunachofanya ni kwamba mamlaka lazima ile business line iwe mpya kabisa. Then tunachoangalia kwa mzawa ni dola 100,000 turnover, mazalisho yote kwa mwaka mzima dola 100,000.
And because subconscious mind ya mwanadamu, wewe utakuwa na notice zile kahawa brand ambazo tayari unazijua.
Kwa mtu wa nje ni dola 500,000. Na lazima anapopata leseni yetu atuhakikishie kwamba 80% anapeleka nje ya nchi, 20% ndo anaruhusiwa kuuza ndani.
Now umeshaona Cafe Amina, you'll be noticing hata na presentation, hata ukipita supermarket ukiwa unaangalia unaona.
Leseni yetu pia inamlazimu mwekezaji kuwa ndani ya maeneo maalum.
We want people to taste our coffee, sorry, ili wajue ladha ile kahawa.
Maeneo maalum haya yameandaliwa rasmi kwa sababu mtu kama wewe unapokuja pale unakuwa huna ardhi, hujui utapata miundombinu, TANESCO utaonaje, sijui DAWASCO utaonaje, inakuwa ni kazi sana.
Unapomshauri mtu mwingine unamwambia kuna premium blend. Kama wewe premium blend Tanzania inakwambia nice coffee. Hajui kwamba kuna premium blend Tanzania.
Ile miundombinu ya kufanya biashara ya kuwekeza katika mazingira ambayo ni nafuu au ni rahisi, unakuwa huipati.
So we want people to get the education kwamba kuna Asanteni sana.
Kwa hiyo serikali ikasema hapana, lazima tuanzishe maeneo maalum ambayo yanakuwa na kila kitu ndani yake.
Kwa kweli nimefarijika, nimeweza kuja pale nimefika heshima na mimi I'm returning back respect nyumbani.
Mwekezaji anapata maji hapo hapo, anapata umeme hapo hapo, anapata gesi hapo hapo, barabara zinakuwa, security pia inakuwepo. Kwa hiyo ndio ikaanzisha maeneo ambapo mtu anapata leseni, anapimiwa na ardhi, anajenga, anapeleka nje ya nchi, anajenga na kuanzisha, anajenga na kupeleka nje ya nchi.
Mimi ninajivunia ila
Pia lakini kwa sababu ya maeneo hayo kutokuwa mengi sana kwa sasa, tumeruhusu pia stand alone, kwamba mtu anaweza akawa na eneo lake ambalo analitaka mwenyewe, ambalo linamsaidia kupata raw materials au chochote.
Najivuniaje kwanza kusikia kwamba wewe una premium blend from Tanzania outside? Italy, Spain, UK, South Africa, Nigeria, Ghana, you name it.
Then lile eneo lake tunaligazette, tunaliinspect, tunaligazette na kuwa ni EPZ zone.
Kiarabu, Saudi Arabia, they are using our brand. Lakini Tanzania, Watanzania hawajui.
Then anakuwa na kiwanda kama hichi kiwanda. Hiki kiwanda kiko Morogoro, kinaitwa Mazao.
Ninasikitisha sana, mtu anaweza nenda pale hata kwenye maonyesho na kunywa kahawa, hajui kahawa inatoka Tanzania.
Ni kiwanda ambacho kinazalisha 100% kinapeleka Marekani.
So we want to sio kwamba Dar Dar
Na kiwanda hiki kimeajiri watu zaidi ya 3500 wameajiriwa direct employed.
es Salaam
Kwa hiyo ni faida kwa serikali, lakini kiko stand alone Morogoro, hakiko kwenye industrial park. Kwa utaona gani leseni hii inampa fursa mtu pia ya kuwa anajitegemea, lakini anapata facilitation yote kwa sababu tunatoa one stop service center ipo, yani kitengo hicho kipo kwa ajili ya kumfacilitate mwekezaji ili asiruke huku na kule. Unajua anapoteza muda, leo nenda BRELA, kesho nenda TRA, kesho nenda immigration. Lakini wanapokuwa wote kwa pamoja wanakusaidia wewe kuweza kupata mahitaji yako yote. Kwa hiyo unachofanya ni kuja na begi lako na pesa zako unaanzisha kiwanda. Ndicho tunachokifanya. Karibu sana. Asante sana. Jina naitwa Nkadongo Fares, ni Senior Promotion Officer EPZA. Mamlaka ya EPZA ni mamlaka inayosimamia uwekezaji katika maeneo maalum. Tunahamasisha wawekezaji ndani na nje. Ukiangalia haya maonyesho ni maonyesho ya Syria, lakini yamewaleta wawekezaji sio tu kutoka Syria, lakini pia kutoka katika nchi zingine. Ukienda kwa ndani utaona jinsi gani nchi zingine zimehusishwa, kutoka Lebanon, kuna wametoka China, kuna wametoka sehemu zingine za Uarabu. Na maonyesho haya yameleta wafanyabiashara ambao ni wakubwa sana katika nchi zao. Sisi uwepo wetu hapa ni kuwatambulisha na kuwafahamisha fursa zinazopatikana katika serikali yetu. Na fursa hizo zinapatikana hususan katika mamlaka ya EPZA. Waweze kufahamu kwamba wanapokuja hapa na product zao ndio zinapopata soko, wana uwezo wa kuzizalishia hapa hapa. Sio lazima kwamba wao wanaita kila siku tu wanafanya training, bali wanaweza kupata fursa ya kuchukua leseni ya EPZA ambayo ni leseni peke yake, hawahitaji leseni nyingine yoyote, na kuanza kuzalisha kwa ajili ya kuuza pengine nje ya nchi na nchi jirani, hasa barani Afrika. Na kitu kingine ambacho tumekiona kwa wawekezaji hawa ni kwamba wako very interested, wanatamani sana kuwekeza Tanzania. Wengi wamesema kwamba Tanzania ni kama nchi ya pili kwao, ukiacha nchi yao ya Syria. Kwa hii ni kitu kizuri sana. Wanasema Tanzania kuna mazingira mazuri sana ya uwekezaji, Tanzania siasa imetulia, Tanzania yani mazingira yote ni yanawafaa wao kuwekeza. Kwa sisi hiyo kwetu ni credit. Kwa hiyo nilifurahi sana nilipoongea na mmoja ya wasimamizi wa haya maonyesho, akaniambia kwamba kuna kampuni 4 zinazoonyesha interest kabisa na zimeshaanza mchakato fulani kwa ajili ya wao kufungua viwanda hapa vya biscuits, chocolate na vingine. Kwa hii ni fursa kubwa sana ambayo kama mamlaka tunaifurahia. Mamlaka yenyewe kama mamlaka inasimamia maeneo maalum ya uwekezaji ikiwa imeandaa na kuwekea miundombinu yote. Hii ni kwa sababu tunataka kupunguza ukiritimba. Yaani ile mtu anapata akija pale kwenye mamlaka au kwenye maeneo maalum anapata huduma yote kwa pamoja.
Lakini pia haishii hapo, anapata huduma zingine kama za infrastructure. Umeme anapata pale pale, maji anapata pale pale, anapata gesi, anapata na ulinzi katika maeneo haya. Yanakuwa na faida kwa mwekezaji kwa sababu mwekezaji yote yule anatamani apate ardhi inayoeleweka, inayofikika, anatamani pia apate vitu vya kuweza kumsaidia katika kuzalisha. Leseni yetu haiishii tu kumpatia ardhi au kumpatia eneo la uzalishaji, bali leseni yetu pia inamsaidia mwekezaji kupata incentives. Tunatoa misamaha ya kodi mbalimbali kwa sababu kiwanda hiki kumbuka kwamba kilikuwa hakipo kabisa, ni new investment. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa addition, yani added, kinakuwa kimeingizwa katika upatikanaji wa kodi kwa serikali kwa baada ya muda fulani, na sio kwa baada ya muda fulani, kwa sababu kiwanda kinapokuwepo tap mara moja, kiwanda hiki kinapoajiri watu, wale watu tayari wanaanza kulipa pay as earn. Tayari multiplier effect ya uwekezaji ule inaanza kuonekana hapo hapo, aidha ni katika uanzishwaji wa kiwanda chenyewe katika kujenga au ni katika uzalishaji, yani kimeanza process. Kwa hiyo leseni hii inasaidia katika ajira, inasaidia kuleta teknolojia mpya, inasaidia ku build skills, kuleta utaalam kwa watu wetu, lakini pia inasaidia kupata fedha za kigeni. Wanapouza 80% nje au 100% kama hiki kiwanda cha jeans au hichi kiwanda cha Mazaba tunapouza 100%, basi tunapata uhakika kabisa wa foreign currency, kwa sababu bila foreign currency uchumi wote ule unakuwa hauko imara. Ni pale ambapo unaweza kuuza sana nje na kutokuleta ndani, yani tunafanya import substitute, ndio tunaweza tukasema kwamba uchumi wetu uko vizuri na fedha za kigeni zinatusaidia. Lakini pia tunapata soko la moja kwa moja kwa baadhi ya raw materials, malighafi. Hii ni pamba. Hii pamba inazalishwa Shinyanga. Hiki kiwanda kiko Shinyanga. Pamba hii badala ya kwenda nje moja kwa moja, pamba hii inaingia kwenye hichi kiwanda na kiwanda hichi kinazalisha manyuzi. Tunataka viwanda vingine, actually tunafanya promotion ya viwanda vingine vya katikati hapa vinavyotengeneza nguo na vitu kama hizi, material kama hizi zinazoenda moja kwa moja kwenye kiwanda na kutoa final product ya nguo, viingie hapa katikati. Kuacha manyuzi, kitoka manyuzi sijui inaenda kitambaa, kitambaa ina kuna stage zake ili iweze kufikia nguo. Kwa hiyo tunahamasisha, lakini hii tu inatuonyesha tayari kwamba ni faida. Wale watu wanaolima pamba wataweza kulima zaidi kwa sababu soko liko pale pale, soko tena la uhakika lenye ubora zaidi kwao. Kwa hiyo hawa watu wanawasaidia watu wa pamba kuzalisha pamba ambayo ni ya grade nzuri, kuzalisha pamba ambayo ni bora sana kwa ajili ya manyuzi ambayo yanakuwa exported na mengine yanatumika kwa ajili ya kuzalisha, ya kutengeneza nguo. Lakini pia hatuishii hapo. Kwenye bidhaa za kilimo, tunaona jinsi gani ambavyo ukienda Kagera utakuta watu wanalima sasa hivi kahawa kwa wingi, kwa sababu kahawa hii imepata soko kwa nchi 32. Sasa hizi nchi zote zimetoa oda kwa ajili ya kahawa hii. Kahawa hii ni one of the best. Nilipata hata tuzo kwamba ni kahawa nzuri sana Amiamza, ambapo anauza 20% hapa nchini, lakini 80% anapeleka nje ya nchi. Ukiangalia hata packaging yake ni nzuri sana, unaona kabisa ni kwamba ni ya kimataifa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameweza kuingiza teknolojia ya kisasa ambapo EPZ ilimsaidia kuweza kuondokana na makodi na kila kitu, kuweza kuingiza teknolojia ambayo ni nzuri. Kwa hiyo hii inatusaidia kama nchi tunaweza kuwa competitive. Yaani huko nje tunapoenda tunaweza kucompete kama masoko mengi, masoko ya nchi zingine yalivyo. Na pia tuna nguo hizi ambazo zinaenda 100% Marekani ambazo nimeshaziongea tayari, kiwanda kiko Morogoro. Impact ya leseni ya EPZA nisema kwamba inasaidia katika ajira, tunaiona hapa pia. Zaidi ya watu 3500 wameajiriwa kupitia kiwanda cha Mazava Morogoro. Lakini kiwanda cha Tuku kimeajiri zaidi ya watu 2500 na kinategemea kuwa na watu ajira za watu 6000 kuweza kufikia target ambayo wanayo, wanatakiwa kuproduce kwa ajili ya Marekani. Na hiyo ni 100%. Sio kwamba 20% hapo tujasema 20%, no. Ni 100% wanapeleka nje katika oda yao ambayo wameipata ambayo itasaidia kwa ajili ya watu 6000. Na hao watu wote 6000 ni watu ambao walikuwa nyumbani, wamekaa tu nyumbani hawana ajira, na sasa wamepata ajira ya moja kwa moja. Kwa mimi nitasema kwamba kuja kwetu hapa kuna impact kubwa sana kwa hawa wawekezaji ambao wametoka nje. Inasaidia wanapofahamu hii knowledge, inawasaidia sana. Huwa siku zote nasema kwamba ni kama unapomfuata msichana awe mke wako. Hivi unaweza ukampata yule mke wako tayari? Lazima utaenda stage kwa stage. Kwa hii ni picha nzuri kwa mamlaka kama hii kuwepo hapa na kuwasaidia wao kujua kwamba kuna mlango wa kuingilia Tanzania, kwamba tunaweza kuingia katika mlango wa kupata leseni za EPZ. Taratibu taratibu, then wanakuja wanafanikiwa, wanawekeza.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.